Juu ya vita hii, vita yenye wameanza kuchokora chokora chokora, Trump ameanza kuchokora chokora kila nchi. By the time wanachokora Afrika ipate kama Afrika imekuwa country moja, so that we can be able to stand and fight as one continent, not as different countries. Juu utapata there is power in unity, ndio afanye war kila, yani kukuwe na vita everywhere. Juu ukiangalia vita ya Ukraine na Russia, mi naona ilianza when Trump was president first term, akielekea kumaliza maliza hapo, I remember very well. Na Uganda sahii ikisimama na waseme wanataka kupigana na Kenya, sisi Kenya ni mdomo tu tuko nayo, but tunaweza twangwa vita ingine mbaya sana. We are just talking and nothing. Yes, guys. Welcome to CHEE News Africa, penye unapata uhondo kamili venye iko. We are not altering it in any way. What we do, we just put some little bit of salt so that you can feel the taste. But the most important thing is that we keep you updated kwa mambo ya Kiafrika na mambo ya yenye inatu affect hapa kwa Kenya kama nchi. So it's me, obviously, Maseke, na as before I start, I just want to ask you to press on this subscribe button hapa kama bado hujafinya, na ukumbuke kulike na kushare na kucomment kwa this post. And also you are free to dislike. And just a reminder, if you dislike, just let us know why you have disliked this content, and then we'll come back with the answer to you so that you may understand why we said what we said. So yeah, let's go to this thing. So there has been this current trend kwa Africa sahi, like unasikia few leaders wanasema Africa needs to unite, Africa needs to unite, Africa needs to come together to become one nation so that waangalie venye development na nini nakuwa served vizuri. So na unapata mostly when they are talking about this thing, like just recently Museveni was talking about African becoming together, na reason yake ilikuwa ni juu ya vita hii, vita yenye wameanza kuchokora chokora chokora, Trump ameanza kuchokora chokora kila nchi huku. So anataka by the time wanachokora Afrika ipate kama Afrika imekuwa country moja so that we can be able to stand and fight as one continent, not as different countries. Juu utapata there is power in unity. Ile power unasikia inatajwa tajwa huku kwa Kenya sahii, power iko everywhere. Yeah, so unasikia Traore anataka pia Afrika ikue pamoja juu ana feel like tumetumika sana, it's time for us pia to enjoy mali zetu, unaona. Unasikia like Ruto venye aliingia akiwa Orezo, pia niliona akifikiria mambo kama hiyo, sijui what happened hapa katikati, but pia alikuwa anaona Afrika ikikuwa pamoja, we have got the ability ya kusukumana pamoja na kujengana pamoja. Yeah, not withstanding the recent comment yenye amemake kwa public television about vita ya Iran na USA, where he was saying that he was warning, in fact he was warning, him and the Inspector General walikuwa wana warn Iran that if they kill any Kenyan, they will feel the wrath of Kenya. So the question iko hapa. Do you think Kenya can stand kwa vita na Iran? Now what will it take for Kenya to be able to beat up Iran, if at all anything like that can happen? So tuko hapa kusikia hii maneno, na ukumbuke tukimiss kitu hapo unatuwekea hapo kwa comment just in case, juu unajua we have got a lot of things in our heads, eh? And time is very short to cover very many things, so I'd want us to engage more, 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 more hapo kwa comment. Yeah, so the call to Africa uniting, now the threats from Ruto to Iran, na the transportation of Kenyan nini ama African personnel kuenda kupigana vita za watu wengine zenye hata hawajui, Alafu unafika huko uko inexperienced, you don't even understand what is going on. Before even you get your head ielewe what is happening hapa, ushapigwa risasi umekufa, ama mshapigwa bomb umeenda. So hizi vitu zote mi naona like vitu zinafaa zikuwe na mtaratara, mpangilio. Sio mnadanganywa, mnaenda "Ai, we, tunataka kutuma watu Canada wakafanye kazi huko, wewe ndio huyo mbio umepeleka vitu vitu vitu, kumbe kwa hewa hapo ndege inapiga kona, iko Russia, unapatiwa bunduki, hujai hata cock, you don't know even what to do with the equipment. Before even you learn, kidogo kidogo unajaribu kufundishwa hivi, bomb, boof, you are out of this world. So mi na feel Trump alirudi back kwa power ya US ndio afanye war kila, yani kukuwe na vita everywhere. Juu ukiangalia vita ya Ukraine na Russia, mi naona ilianza when Trump was president. Yes, ilianza when Trump was president, first term, akielekea kumaliza maliza hapo, I remember very well. Now kuna hii war ya Israel na Palestine pia when Trump is president, ama akiingia ingia tu hapo. Kuna hii war ya Iran sasa, ndio ameshachokora Iran hapa na nao wanapigana na Israel, so they are it's a two, a three threesome, wanafanya threesome ya vita, unaona. So kesho utasikia Uganda na Kenya imeanza vita. Who will sponsor this war? The same same person. Hata ukisikia how he talks, akisimama unaona alafu na maringo mingi, alafu kidogo kidogo nasikia watu wapigane, watu watuangane. So this person naona ni ule ule mse mwenye alikuwa amewekwa lazima afanye vita itokee kwa hii dunia. But if it gets to Africa, the way naona vitu zinaenda, alishalipua Nigeria kidogo, alianza kuchokozana na Somalia huku. Ikianza Africa, will we be able to stand, ama pia si tutaanza kupigana against each other? Mi naona we need to unite so that we can win this war, because I know a united Africa, hata hawa wazungu wakiona wanasema, "Bana, hawa watu ni wabaya, superpowers," juu we are the superpowers of this world. The only thing yenye inatuzuia kurealize hiyo nini dream ni kila mtu akili yake iko huko. Ruto anafikiria venye wanachokozana na Uganda huku na venye anaiba mali ya Kenya akijiekea. Traore anafikiria venye Burkina Faso itasonga. Museveni ni kutukanana na watu wengine huku wenye hata watusaidii. Rwanda, unaona, yani kila mtu ako na business yake. So naona like we need to bring up our heads together na to come up na kitu yenye itatupatia nguvu when things get out of hand, venye Trump anapanga hivi. So unaona, mnaona hata the reason kuna vita Iran sahii ni juu huyu rais anaitwa rais, their supreme leader alikuwa shot, aliuliwa, unaona, walimuassassinate. Na mostly the reason why hizi countries zinaingia kwa wao ni juu ya vitu kama hizo. Wanaua leader wao, alafu wanachukua watu against, wanaweka watu against, watu waongee ati ye hiyo kenye imefanyika ni mzuri, then kesho kesho wanasikia haya, tulikuwa tunaongea hivyo, hapana, watu watuangane, au huyo mtu hawezi kufa hivyo. So unaona wameanza anza Iraq, the same to Palestine, ilikuwa hivyo hivyo tu, ilikuwa hivyo hivyo tu, waliua the leader, unaona. So mi naona hii mambo we need to be ready, and if we are not ready tutajikuta kwa mambo mbaya sana, juu venye kumeenda watu wameongea sana. So ni watu watuangane, venye wanaume wanasemanga ni watu watuangane, heshima idumu, ni mgongane, heshima idumu. So vitu kama hizo, eh? Ruto ameongelea Iran nini nini, Wakenya wameuliwa. Yes, what can you do about it? You can do nothing because power yako na ile power ya Iran hata haiwezi kuwa compared. Kenya haijafika hata mali ya nuclear.
Unaona, haijafika pahali penye wanaongelea mambo ya nuclear. But Iran already wako kwa hiyo process. Iran wana manufacture their own guns, they are manufacturing their own equipment za war. But Kenya ni tunategemea Israel tupatie nini trucks mbili za kurusha missile. Alafu wakuja watu train kuzitumia juu hatujui. So mtu kama huyo unaweza compare? Can you compare the two? Unaona? Hata mi niko sure Uganda sahii ikisimama na waseme wanataka kupigana na Kenya, sisi Kenya ni mdomo tu tuko nayo, but tunaweza twangwa vita ingine mbaya sana. We are just talking and nothing. We have nothing. We have no anything. We are just there, just talking. Ni para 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 para. Lakini Uganda ikisimama hapa saa hii ni boom, mmemalizwa hivyo. Juu they are wako na equipment, wako na mali, wako na vitu za vita. They have. Kenyans hakuna. So we need to be very careful on zile vitu tunatafuta nje, juu tunatafuta vitu nje, zikikuja zinaturamba, tunaanza kupigapiga makelele huku, unaona? Yeah, so that's what I wanted to say today, that Africa needs to unite. Africa needs to come together. Tukuwe na ID moja, tukuwe na transport system moja, tukue country moja. Hizi maborders mmeweka mingi mingi huku zifunguliwe, tufanye production zetu huku, juu mimi niko sure Africa is very fertile still. Hata kama tunaletewa vitu zenye zinaharibu mchanga zetu, we are still able to get these things back on track when we unite. Tukuwe na one system, AU ikuwe empowered, ikuwe iko able ku enforce laws za continental, unaona vitu kama hizo, so that we can move together as Africa and become the great nation that Muammar Gaddafi was thinking about, Raila Odinga was thinking about, and many other African leaders are thinking about. So it was me, Maseke, in the building. Na hapa ni CHEE News kama kawa kama dawa. And all I have to say nikifunga ni bye for now.